الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال الإمام المجدد الشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى: الرابع، naqidhi ya nne yenye kumtengua mtu Uislamu wake, man i'taqada anna ghayra hadi an-nabii sallallahu alayhi wasallama akmalu min hadi au anna hukma ghayrihi ahsanu min hukmihi kalladhi yufaddilu hukma at-tawaghiti ala hukmihi fahuwa kafir. Yule anaitakidi kwamba uongofu wa asiyekuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mkamilifu uongofu ule kuliko uongofu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, au hukumu ya Kiislamu na sheria ya Kiislamu na hukumu aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam, mahukumu nyingine ambayo sio hii ni bora kuliko hukumu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama yule anayefadhilisha hukumu za tawaghit, basi huyu ni kafir. Kwa hiyo hii qaida ama hii afwan, hii naqid imetaja mambo mawili. Hii naqid imetaja mambo mawili. Jambo la kwanza, alhidayah, hadiyu nabii sallallahu alayhi wasallam, mwenye kuitakidi kwamba uongofu wa asiyekuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni uongofu mzuri zaidi kuliko uongofu aliokuja nao Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi huyu wa kufuru. Kwa hiyo mtu akaona labda tariqa anayoifuata ni bora kuliko baadhi ya sunna alizokuja nazo Mtume sallallahu alayhi wasallam, akaona Mtume sallallahu alayhi wasallam sunan zake zatia watu dhiki, akaona kwamba nyingine ambazo sizo alizokuja nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bora zaidi, na hizi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zimeweka watu kwenye dhiki kama wanavyoona baadhi yao, basi hii ni kufur yamtoa mtu kwenye Uislamu. Ya pili ni mtu akaona hukumu ya asiyekuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bora kuliko hukumu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi huyu pia yuwa kufuru. Qala Allah ta'ala: alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wama unzila min qablik yuriduna an yatahakamu ila at-taghuti wa qad umiru an yakfuru bihi ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا. Allah subhanahu wa ta'ala sema: alam tara ila alladhina yaz'umuna, waoni wale ambao wadai annahum amanu bima unzila ilayka, kwamba wasema wameamini kile ulichoteremshiwa wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wama unzila min qablik, na kile walichoteremshiwa kabla yako, yani katika vitabu vilivyoteremka kuqarrir tauhid. Yuriduna an yatahakamu ila taghut, wakasema tumeamini kumwamini Mtume, kisha wataka kuhukumiana kwa hukumu zile za kitawaghit. Yuriduna an yatahakamu ila taghut waqad umiru an yakfuru bih, na wameamrishwa wazikufuru hukumu hizo. Wayuridu shaitanu an yudillahum dalalan ba'ida. Na Allah subhanahu wa ta'ala asema: afa hukma aljahiliyati yabghun, hivi wao bado wataka hukumu za kijahilia, hawataki hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala akasema: waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafirun waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humudh dhalimun waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul fasiqun. Na hapa kwenye hizi ayat, hizi ni ayat amma, hizi za kusanya kila sheria iliyoteremka ya Allah subhanahu wa ta'ala, na sio na hii hapa kwenye hizi ayat watu wakazichukua kwa dhahiri yake, ikawa wingi katika mapote dhallu wa adallu, wakapotea kwenye mlango huu. Kama qala Ibn Abd al-Barr rahimahullahu ta'ala fi at-Tamhid: wa qad dallat jama'atun min ahli al-bid'ah min al-khawarij wal-mu'tazila.
Wayahtajuna bihadhihi al-athar wa mithliha fi takfiri al-mudhnibina. Ibn Abd al-Barr asema, akataja hii aya waman lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun, asema wingi wa watu mapote yamepotea kwa mfano wa aya hizi, wakazichukua kwa dhahiri yake, kisha wakawateremshia wote wenye kufanya madhambi wakawakufurisha. Na hii wingi wakachukua katika Khawarij kunini kuwakufurisha hukam na wanaohukumu nchi za Kiislamu, wakateremshia aya hizi waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafirun. Maana hii aya ni nini? Qala Ibn Jarir at-Tabari rahimahullahu ta'ala fi tafsirihi, qala Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu, waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafirun, qala man jahada ma anzala Allah faqad kafar, ومن أقره ولم يحكم به فهو كفر دون كفر، أو ومن أقر به ومن أقره ولم يحكم به فهو فاسق ظالم. Hii ni kauli ya kwanza, فهو فاسق ظالم. Ibn Abbas asema kwenye maana hii aya waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafirun, kwamba yule atakayepinga hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala akaikataa kabisa, yani akasema sitaki mambo ya hukumu ya Allah, kataka hukumu ya kitawaghit, akaipinga kwamba kwa moyo wake hata ameachana nayo, basi huyu amekufuru. Ama yule atakayekiri kwamba hii ndio hukumu bora, lakini asitumia akahukumu na hukumu nyingine, basi huyu ni fasik na ni dhalim, lakini hajakuwa nani? Kafir. Pia qala Ibn Jarir at-Tabari rahimahullahu ta'ala, qala Ata ibn Abi Rabah al-Makki, ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون كفر دون كفر، ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون ظلم دون ظلم، ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون فسق دون فسق. Yani ni fisq lakini sio ya kumtoa mtu kwenye Uislamu, ni dhulm, sio dhulmu ile ya mushirikina ya kumtoa mtu kwenye Uislamu, ni kufr, si kufr ile ya kumtoa mtu kwenye Uislamu. وروى الحاكم في المستدرك حديث ابن عباس رضي الله عنه أنه قال: ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون، ليس الكفر الذي يذهبون إليه ليس كفرا مخرجا من الملة. Ibn Abbas asema waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafirun, sio kufuru hiyo ambao wao waiendea, yani kufuru ya kumtoa kwenye mtu kwenye Uislamu, wala si kufuru ya kumtoa mtu kwenye milla. Sema ni kufrun duna kufrin, ni kufur ambao haijamfikisha mtu kumtoa kwenye Uislamu. Na hii kama maulama wanavyotaja ina tafsili. Kwa usichukue aya wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun ukambandika kiongozi wa Kiislamu, ukambandika Muislamu, ukamkufurisha bila ya kufahamu. Na hii Ibn Abbas radhiyallahu anhu amesema maneno haya, walaysa lahu mukhalifun min as-sahaba, hakuna katika masahaba aliyepinga maneno haya, na yeye ni habru hadhihi al-umma wa bahru hadhihi al-umma, alikuwa ni mufassir. Allah subhanahu wa ta'ala amemfundisha ta'wil na kwa dua ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hii ndiyo tafsiri yake. Kwa hiyo kwa haya masala ambayo nimeashiria kwa hii naqidh ya nne, tutapata masala mawili ambayo maulama wanafanya bahthi ama wayataja kwenye vitabu vyao, mas'alatu at-tashri' wa mas'alatu al-hukmi wat-tahakum. Mas'alatu at-tashri' na mas'alatu al-hukmi wat-tahakum. Haya ni masala muhimu ambao maulama hutaja kwenye vitabu vyao, ndio utafahamu hizi wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun, na ndio utafahamu hizi nawaqid zilizotajwa hapa na Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, kwa sababu wengine husoma hii nawaqidul Islam kisha wakafanya ndio dharia ya kufanya nini, ya kukufurisha Waislamu, ya kukufurisha watu bila kufahamu alichokikusudia Sheikh na bila kufahamu maneno ya maulama. At-tashri' wal-hukm wat-tahakum. Tuanze na at-tashri'. At-tashri' maulama wataja vipengele vitatu.
Kwenye waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafirun, na mfano wake afa hukma aljahiliyati yabghun alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wama unzila min qablik yuriduna an yatahakamu ila at-taghut, na mfano wake katika ayat. At-tashri' kuna vipengele vitatu. Kwanza, jambo la kwanza, an yasunna al-abdu sunanan wa yurattiba umuran fi al-ibadat sakata anha ash-shari'. Ili ni tafsili ya kwanza kwenye tashria. Mtu aeke sunna, aeke mambo sunna, apange mambo ambayo ni kwenye ibadat na sheria imefanya nini? Imenyamazia jambo lile. Huyu ibtadaa fi dinillah, huyu takuwa amezusha kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na atakuwa na nasib kwenye kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-din ma lam ya'dhan bihi Allah. Hivi wao wanawashirika wao wanaowekea sheria kwenye hii dini mambo ambayo hawajapewa ruhusa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kila mubtadi' ana nasib kwenye hii aya, am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-din ma lam ya'dhan bihi Allah. Kwa hiyo mtu kuweka sunna ama kupanga mambo ambayo sheria imeyanyamazia na jambo lile likawa ni kwenye ibadat, basi huyu utakuwa ni mzushi kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kipengele cha pili, an yasunna al-abdu sunanan wa yurattiba umuran sakata anha ash-shari' au sakata anha ash-shar' wa huwa wal aslu fiha al-idhnu wat-tawsi'ah. Mtu aeke sunna, apange mambo na yale mambo sheria imeinyamazia, lakini asli kwenye yale mambo ni al-idhn wat-tawsi'a, kama al-muamalat, mambo ya kibiashara, mambo ya muamala na mubahat. Asli ya kwenye mubahat haina shida, yani kukawa na kiongozi akaweka sheria za masoko, sokoni kuwe hivi kuwe hivi kuwe hivi, huyu humwambii wewe umeleta hukumu ambayo si ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wal aslu fi hadhihi almas'ala al-idhn wat-tawsi'a, kwa sababu ni mas'ala ya mubahat na muamalat. Msikitini mtu akasema tuweke feni hapa, tupange hivi msikiti wetu, ni mas'ala ambayo asli yake ni mubahat na muamalat. Haambiwi mtu huyu ni mzushi, wala haambiwi kwamba ameleta sheria kinyume na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu si katika ibadat, si katika ibadat, ni katika muamalat na mubahat. Kwa hiyo hii haina neno, bal ni matlub ikiwa umma utahitajia hilo, bal ni matlub ikiwa umma utahitajia hilo. Kama mfano wake mwingine, ama mtu ikawa msikiti ni mkubwa na umma ni mkubwa unaohudhuria jamu ile, ikahitajika labda kuongeza mimbar ili watu wamuone imam, la bas. Hatusemi kwamba hizi daraja tatu ni sunna, ukiongeza ni bid'a. Hapana, hii ni katika masalihul mursala, usahihi ni katika masalihu almursala. Kwa hiyo hii sisi si ibada, hii si ibada. Kile kinachosemwa pale ndiyo ibada, kile kinachosemwa pale na kule imamu, hii maslaha yake ni mtu kuonekana na wale anao wahutubia, na ndio ni daraja tatu, lakini mtu yasimama daraja ya kwanza, asimami daraja ya tatu. Kwa hiyo ikihitajika kwamba asimame ya pili, atapanda hapo ya pili, taangalia masalih ya umma. Masala ya tatu ama kipengele cha tatu kwenye masala ya at-tashri', an yasunna al-abdu sunanan wa yurattiba umuran yukhalifu shar'a Allah, ni mtu aeke sunna na mambo ambayo yaendana kinyume na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, yani yako kinyume na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha ala darajatayn, na hii ipo madaraja mangapi? Mawili. Kipengele cha tatu kina madaraja mawili. Daraja la kwanza iwe an yubaddila shar'a Allahi bikhtiyarihi. Daraja ya kwanza an yubaddila shar'a Allahi bikhtiyarihi, yani ageuze sheria ya Allah kwa kutaka kwake mwenyewe. Bimaana ameipata ama ni kiongozi aliyopata pale sehemu kuna sheria ya Allah tayari yaendelea, ye akageuze ile sheria ya Allah, akaona hii haijanikalia sawa kwa mambo yangu, Wacha mimi hapa nigeuze. Huyu wafanya nini? Yuwakufuru. Huyu wakufuru. Alipata sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala iko tayari pale, kisha akaigeuza ile sheria ya Allah, basi huyu yuwakufuru. Kwa hiyo amefanya tabdil ya sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, na shart iwe bikhtiyarihi, kwa kuchagua kwake yeye mwenyewe. Mbokuwa Ibn Baz rahmatullahi ta'ala alayhi kwenye masala haya, yeye waona kwamba ikiwa atafanya vile, pamoja na kuwa yuwaona ile sheria ya Allah bado kuwa ni bora, lakini mimi nafanya tu kwa maslaha yangu binafsi, basi pia hajakufuru, ni asi, ni fasiq, hajakuwa ni nani? Ni kafir. Ibn Baz rahmatullahi ta'ala alayhi. Hiyo ni daraja ya kwanza. Daraja ya pili, apate sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, apate qawanin tukhalifu shar'a Allah, apate qawanin tukhalifu shar'a Allah fasanna mithlahu, apate tayari kuna sehemu ama nchi tayari wahukumu kwenye sheria ambazo si za Allah subhanahu wa ta'ala, kisha na yeye alipokuwa kiongozi akaweka mfano wa zile ambazo za khalifu sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, sawa ni fard au ni mujtama kama barlaman ama mfano wake, sawa sawa ni mtu peke yake kiongozi kama yeye akajiamulia jambo, ni nchi ambayo haihukumu kwa sheria ya Allah, akapata naye akaleta mfano wake kwenye kukhalifu sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, ama imma kwa kipeke yake ama kwa pamoja, kama bungeni watu wakapitisha. Hawa pia ikiwa ama wamefanya vile kwa nini? Kwa kuona kwamba hii sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala ndio bora, lakini nchi tayari iko hivyo ya hukumu kwa sheria ambayo si ya Allah subhanahu wa ta'ala, kule kuleta sheria ambayo ya khalifu sheria ya Allah mfano wa zile, basi hili jambo ni la hatari. Na ikiwa amefanya vile kwa kuona kwamba hili ndio bora kuliko sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, yuwakufuru. Lakini ikiwa atafanya vile lakini yajua kwamba sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala ni bora kuliko hii sheria, basi huyu bado ni Muislamu, lakini amefanya fisq, amefanya uovu na amefanya dhulm. Na hapa maulama wataja kipengele cha mwisho, tofauti na yule aliyekuja akaipata sheria na qawanin ambazo si za Allah subhanahu wa ta'ala, fa akhadhaha bitadarruj wa bisidq, akachukua zile sheria akawazitekeleza zile sheria zilizoko na zile kawanin, lakini akiwa ana nia ya kutaka kufanya nini? Kubadilisha pole pole. Pale anapoweza kuwekea sheria basi yuwapaekea nini? Sheria. Pale anapoweza kubadilisha basi yuwabadilisha kidogo, kupunguza ile shar na fasad, basi huyu la yakfur, huyu la yakfur wala si fasiq, ikiwa yachukua ile sheria kutaka kufanya utakhfif, yani mathalan akajaribu kuondosha ushirikina, mathalan Mombasa kusiabudiwe masanamu, vitu kama hivyo, yani akajaribu kuchukua kwa tadarruj, kukhafifisha, basi huyu la yakfur. Hiyo ni masala ya at-tashri'. Masala ya pili, al-hukmu wat-tahakum. Al-hukmu bish-shar' wat-tahakum ila shar'i Allah, yani hukum, kuhukumu kwa sheria Allah subhanahu wa ta'ala na kuhukumiana, kurudi tukizozana turudi kwenye sheria ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kipengele cha kwanza ni alhukmu bi shar'i Allah watahakumu ilayhi, kuhukumiana kwa sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala na kurudi kwenye hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala pale tunapozozana. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Farudduhu ila Allah, iregesheni kwa Allah, yani kwa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, war rasul, na kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, fi hayatihi wa fi sunanihi ba'da mamatihi, na twarudi kwa sunna zake baada ya kufariki nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hii ndio matlub, atahakum ila shar'i Allah, kurudi kwenye sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hii ndi faradhi na ndiyo tauhid, na kurudi kwenye sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Kipengele cha pili, atahakum ila qawaninin la tukhalifu shar'a Allah. Atahakum ila qawanin la tukhalifu shar'a Allah, kurudi kwenye kanuni ambazo hazikhalifu sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Ka qadaya almurur, kama masala yanayofungamana na traffic, ni kawanin ambazo zimewekwa na wanadamu, lakini hazipingani na nini? Na sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa huyu amehukumu, sio kwamba tutasema waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafirun. Ama ikahitajia mathalan kuwekwa kanuni, mfano kama za mabarabara, kanuni za namna ujenzi wa majumba. Hii huwezi kusema hakuna bwana, hii si sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, mtu aweza kujenga vovote. Hapana, mtu hawezi kujenga vovote, lazima kuna nidhamu ya ujenzi, kwa sababu kujenga vovote ndio pale mara wamdhuru jirani bila wewe kujua, kumbe umechimba shimo, shimo lile laingia kwenye nyumba ya jirani. Mtu siku ya pili wasikia alididimia, nasema madhambi, au ulimchimbia shimo wewe siwe, jalafu asema ndidimishwa na madhambi. Sasa mfano kama haya ni kawanin ambazo ni za wanadamu wameziweka, lakini ikiwa hazikhalifu nini sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, hapa haiambiwi wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun. Hii haina shida, ni jaiz kufuata hii, ni jaiz madamu haikhalifu nini sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kipengele cha tatu, alhukmu ila alqawanin au atahakum ila qawanin tukhalifu shar'a Allah, kurudi kwenye kanuni ambazo za khalifu sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, kurudi kwenye kanuni ambazo za khalifu sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa kuna hali mbili. Hali ya kwanza ni mtu kurudi kwenye kawanin zile kwa kutaka na kwa kupenda na kwa kufadhilisha sheria ile, yani akaona kwamba kule ndiyo kuna usahali kwangu kuliko hii sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala imenibana mimi. Ni kama mathalan mwanamke akaenda kwa mahakama kutaka urithi, akaona kwamba kule mimi napata favor zaidi kuliko hii sheria ya Allah imenibanabana, ndugu yangu atapata mara mbili, lidhakari mithlu hadhi al-unthayain. Ama mzazi akawa ana mali ataka kuwarithisha watoto wake, lakini kuna watoto wa kike yuwapenda zaidi kuliko watoto wa kiume, labda ndio waliokuwa wakimhudumikia wakimshughulikia, ile mijitoto wa kiume haina habari na yeye, kaona sasa wacha na mimi niioneshe, akaweka wakili kabisa, nkifa mali yangu hizi hawa wasifanye nini, wasiziguse. Na yuwajua, na huyu yuwajua kwamba sheria Allah subhanahu wa ta'ala imekuja kugawanya, yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhi al-unthayain. Imekuja sheria, ayati za mirathi zimekuja na yuwajua, lakini akafanya hivi kwa kuona kwamba hii sheria ya Allah haikufanya uadilifu kwenye hili, basi huyu yuwakufuru. Huyu yuwafanya nini? Yuwakufuru. Ama ikiwa atafanya vile tu la pamoja na kuwa yuwajua hii sheria ndio uadilifu na hii sheria ndio usawa, lakini mimi nafanya tu kwa uovu wangu, ama nataka kuwadhulumu, ama nataka kuwakomesha hawa, pamoja kuwa yuwajua mimi napata nini madhambi na hichi ninachokifanya ni uovu, basi huu ni fasik, lakini si nani, si kafir. Hii ni hali ya kwanza yenye vipengele viwili. Hali ya pili, awe ataenda an yatahakama ila alqawanin lakin bidharura, yani awe ataenda kutafuta hukmu na kutafuta kuenda kwa hukmu za kitawaghit, lakini kwa ajili ya udharura. Hapa maulama wengine wamekataa pia, lakini wengine wakajuzisha, na hii ndio sawa, aktharul ulama wamejuzisha kwa shuruti ambazo nitazitaja. Na hii yani mathalan mtu amekudhulumu, yani sawa chochote katika mali, mambo ya kidunia, huna pengine pa kwenda, pale ulipo hakuna sheria nini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni muttar, wataka kufika wapi? Kufika labda kwenye sheria ambayo si ya nani, yani sheria ya kitawaghit, yani ambayo sio ya aliyoteremsha Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa yafaa, lakini kwa sharti nne. Yafaa lakini kwa sharti nne. Sharti ya kwanza, an yakuna ad-dararu mutahaqqiqan la mawhuman, yawe yale madhara ambayo wayaechelea ni kweli kwamba yatakufika usipoenda kule.
Sio madhara ya labda kudhania. Wazi? Yani iwe yale madhara ambayo wayaona usipompeleka polisi ama usipompeleka kumhukumu mahakamani, kwamba yale madhara ni kweli yatakupata, sio madhara ambayo labda wayadhania. Yani mathalan umemwona mtu Muislamu jirani yako pale, ukamwona kanzu kanzu, hasemi na mtu, kampeleka kule, unadhania sijakatulipua huo, yani si mutahaqiq, huna yani shaka shaka tu, kampeleka Muislamu mwenzako kule akapata dharubu na tabu, na ili hali labda si kweli vile ulivyomdhania. Kwa lazima ile iwe yale madhara ni kweli, ni mutahaqiq, si mauhum, sio kwamba yadhaniwa. Sharti ya pili, an yakuna bitarki at-tahakum ilayhi, an yakuna ad-dararu bitarki at-tahakum ilayhi adhiman, iwe yale madhara kwa kuacha kuenda kule yatakuwa ni madhara makubwa, sio madhara madogo. Ni mtu akudhulumu 500, 1000, Muislamu mwenzako ukampeleka kule, kafungwa siku 3 yuko ndani. Hivi kweli siku 3 ni uadilifu wa shilingi 500 yako? Kapigwa kabisa, labda akavunjwa na mkono. Sasa mkono dia yake waijua? Dia ya kidole tu, kidole hichi kikata hichi kidole hichi kiunmula cha Muislamu ni ngamia watano. Hichi kiunmula thamani yake Muislamu, thamani yake ni adhim. Sasa iwe ni madhara madogo kisha ukataka kumtia Muislamu mwenzako kwenye madhara makubwa, hii haifai. Kwa sharti ya pili, iwe yale madhara ni nini? Makubwa. Bimaana usipompeleka kule madhara yake atakuwa ni makubwa zaidi. Hiyo ni sharti ya pili. Sharti ya tatu, alla yataadda shar'a Allahi, alla yataadda shar'a Allahi fi haqqihi, yule aliyempeleka kule asivuke mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala kwenye ile haki yake, asivuke mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala kwenye ile haki yake. Bimaana yeye amempeleka mtu mahakamani, ilikuwa wana ugomvi kwenye kiwanja, labda kwenye ardhi, mtu amemdhulumu labda mita zake kadhaa, akampeleka kule, ikaenda kesi akashinda, ile mahakama ikampatia kiwanja chote, we hichi si chako, kapigwa, hii yote ni yako. La, haifai kuchukua yote, chukua ile ile haki yako peke yake, na ile nyingine fanya nini? Mrudishie mwenyewe. Ama mtu pesa labda mmefanya biashara na wajua haki yangu mimi kwenye biashara na huu bwana labda ni milioni 1 ndio yangu, ikaenda kesi ukamshinda, zile pesa zote ukaregeshewa wewe, labda ni milioni 5, wewe chukua ile moja yako, zile nne mregeshee mwenyewe. Hufai kuvuka nini sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala kwenye haki yako. Sharti ya nne na ya mwisho, iwe haitapatikana njia, alla yujada tariq illa biha, iwe haitapatikana njia ya kuhukumu na ya kuleta sulhu isipokuwa kwa hiyo. Maana wazee imeshindikana, imamu wa msikitini imeshindikana, mashekhe imeshindikana, hakuna njia bwana, huyu bwana amekataa kabisa na madhara amenidhuru na ni haki yangu na imeshindikana kusuluhisha kwa njia zote, hapa ndio wafaa umpeleke kule. Kwa hiyo lazima zipatikane hizi sharti ngapi? Nne. Kwa hiyo usimpeleke Muislamu mwenzako kwenye matatizo wakati ni jambo sahali, ama wakati ni madhara ambayo si ya uhakika, ni mauhuma, ama yawezekana kwa njia nyingine kusuluhisha. Yani kuna watu wapenda tu kupeleka watu kule, yani ukimwangalia vibaya tu, wewe wajua mimi nani, yataka kupelekea kule akuoneshe kwamba power yake, kwamba mimi ndio mimi. Yani mtu ama ana watu kidogo yawajua wa juu juu, basi yataka kuonesha watu wote kwamba mimi mbingwa.
Yani ukimfanyia kitu kidogo, yani mtu ameiba tu kijimshale cha kiribiti, basi atamtafuta, atamuitia polisi, tena atapiga simu pale pale watu wote wamsikie, hebu njoni hapa mara moja, kuna hawa huyu kijana. Basi hivyo tuonekane kwamba ni mkubwa kule ama ana cheo, amtie Muislamu mwenzake kwenye dhiki na mabalaa ambayo labda kumtoa itakuwa ngumu, na ampeleka kwa watu ambao hawatafanya uadilifu. Sababu si kweli kwamba kwafanya uadilifu, yavukwa mipaka kwenye kule kunini, kule kuhukumiwa, yavukwa mipaka kwenye kule kuhukumiwa, illa man rahimahumullah, isipokuwa wachache ambao wajua uadilifu. Kwa hiyo hii ndio maana hii naqid, kwamba man lam au man i'taqada anna ghayra hadi nabii sallallahu alayhi wasallam akmalu min hadihi au anna hukma ghayrihi ahsanu min hukmihi kaman yufaddilu hukma at-tawaghiti ala ghayrihi faqad kafar. Hii ndio maana ya hii naqid tulioitaja kwa tafsili hizi. Kwa hiyo ifahamu kama walivyoieleza maulama, usije ukaichukua kama udhahiri wake na juu juu ukaanza kuwabandika Waislamu na kuwakufurisha. Nimalizie, kuna Sheikh Al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi, siku moja alimwona khatib yuko juu ya mimbar yukufurisha mahukamu wa Kiislamu. Waman lam yahkum kawa yastadilna hii aya, waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafirun. Aliposhuka juu ya mimbar akamwambia, mbona? Akasema yeye wala hukumu, akamwambia sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, akaambia sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala pia imekuja kuweka ndevu, nayo huweki ndevu. Kwa hiyo umehukumu kwa sheria ambayo si Allah. Tuanze na hiyo aya pia, waman lam yahkum bima anzala Allah. Ona sasa, takufurishana sote, hakubaki mtu hapa. Kila anayefanya maasi bi maana atakuwa amefanya sheria ambayo si ya Allah, ama ukifanya maasi yale maasi ni sheria ya Allah. Aha. Sasa sio hivyo kwamba kila mtu akifanya lazima hizi tafsili na tafasil zifanye nini, zieleweke, ama sivyo tutakufurishana sote. Ndio kuna jamaa wawili sijui Mpakistani ama wapi, walikuwa marafiki sana, wana hii ukhawarij ule wa nguvu kabisa, wakakufurisha dunia yote, hakuna Muislamu duniani tena. Nasahau sijui ni shekhe gani katika mashekhe, sijui ni Sheikh Suleiman Ar-Ruhaili ama ni nani, aliwakuwa yuwahoji akawaambia kwamba hakuna duniani Waislamu isipokuwa mimi na sahibi yangu. Yuko wapi? Yuko Pakistan peke yetu. Sasa hii hakuna Waislamu. Kaenda mwisho paka pia akamshuku mwenzake, akaambia pia na kutoa, na ule pia naye akamtoa mwenzake, wakaisha, hakuna Muislamu duniani. Nasallallahu salamu wal afia. Kwa hiyo watu wafahamu aqwal za ulama na maneno ya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, watu wasiyafanye ndio maneno ya kukufurisha Waislamu na kustadili nao ili kufanya uovu.